Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko Afrika Kusini. Ameweza kuposti hapa picha ambazo zinaonyesha akiwa yeye pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Anamaanisha yeye, mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa pili, mtoto wake wa tatu, wa nne Tifa na watano Nilan. So hiyo picha kama ambavyo inaonekana katika muonekano mzuri kabisa, Zari Boss Lady kaweza kuposti si tu hizo, bali ameposti kama picha tatu hivi ambazo zinaonyesha kwanza aliweza kuposti akiwa yeye pamoja na watoto wake wa kwanza kabisa ambao aliwapata akiwa na mumewe marehemu IVAN the Don au IVAN Ssemwanga. So picha hii inaonyesha akiwa Zari Boss Lady, mtoto wake wa kwanza Pinto, mtoto wake wa pili Rafaeli na mtoto wake wa tatu Lilikio. Na hapa walikuwa mle ndani kwao, lakini vile vile tena akaja akaposti picha ya pili akiwa na familia yake yote kwa ujumla, watoto wake wote watano, ambapo hapa yupo yeye Pinto, Rafael, Lilikio, Nilan na Tifa. Lakini vile vile akaja tena akaposti picha nyingine ambayo sasa kwenye picha inaonesha akiwa na watoto wake wakubwa kabisa, vijana wake wakubwa ambaye ni Pinto pamoja na Rafael. So Zari Boss Lady watu wengi sana wanakuwa wanazungumzia kuhusiana na muonekano wake mfupi, lakini ameweza kuzaa watoto warefu kweli kweli. Yeye ni mfupi lakini watoto wake ni warefu kweli kweli. Na hii hapa nishagawahi kuelezea siku moja kwamba inawezekana Zari Boss Lady pamoja na IVAN Ssemwanga wote walikuwa ni wafupi, lakini wana zile tunaita ni genes za urefu, au sio? Yeah, kwa sababu biologically wanasema kuna phenotype, yani muonekano wa nje wa mtu, lakini kuna genotype ambao ni muonekano wa ndani wa mtu. So muonekano wake wa ndani Zari Boss Lady, wa nje inawezekana akawa tunamwona mfupi, lakini kuna genes zile za ndani ambazo ni zinaruhusu yeye akipata mtoto basi anakuwa ni mrefu. Kwa muonekano wa ndani tunasema ni mrefu. Kwa wale ambao jamani walisoma biology miaka hizo, nadhani tutakuwa tunapatana vizuri mambo ya genotype pamoja na phenotype. Kwa hiyo msishangae sana kwamba Zari Boss Lady pamoja na Ivan mbona wao walikuwa ni wafupi alafu wamepata watoto warefu namna hii. Ni kutokana na hizo genotype zao. So Zari Boss Lady baada ya kuposti hizo picha amekuja hapa na kusema kwamba some of us no longer ask God for too much because our hearts are filled with gratitude. Kwamba bwana, baadhi yetu ni kwamba hatuna haja tena ya kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mioyo yetu imejawa na shukurani. Wengine hatuombi tena sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mioyo yetu imejawa na shukurani, kwa sababu ana familia yake, watoto wake wana afya, yeye mwenyewe ana afya tele, lakini vile vile ana chuo chake, biashara zake ambazo zinamuingizia pesa. Kuna watu wengi sana huko nje ambao kwa namna moja nyingine hawana maisha kama ambayo Zari Boss Lady anayo. Kwa hiyo usiposhukuru kwa kidogo, hata kama ukipewa kikubwa namna gani vipi, huwezi kushukuru. So ndio maana hapa Zari anasema kwamba wengine mioyo yetu imejawa na shukurani. So hatuombi tena sana kwa Mwenyezi Mungu. Tunaacha Mwenyezi Mungu awapatie baraka na wengine pia, kwa sababu tunatumaini kuna watu wengine wengi tu ambao wanahitaji baraka kama zangu out there, huko nje ya dunia. So ndo hivyo Zari Boss Lady, kiukweli hongera sana kwa hilo, kwa kuweza kulitambua hilo, kwa sababu kuna wengine ambao mioyo zao hazina shukurani. Kwa hiyo hata kama wapewe nini, unakuta bado anazidi tu kumsumbua Mungu, na mimi nataka niwe kama na mtu fulani, rizika na ulicho nacho. Rafael Junior akaja akacomment kwa kusema kwamba we know who is taller son. So Rafael Junior anasema Amemtagi Pinto alafu akaja akasema tunajua ni nani ambaye mtoto mrefu kuliko wote. Zazi Boss Lady akaja akacheka tu akamjibu Raphael kwa kucheka kwamba laugh out loud. So Raphael pia ni moja kati ya watu ambao anapenda sana ku comment kwa mama yake na nini, kitu kizuri. Huyu hapa akaja akasema kwamba haya, kumbe she is that short, kwamba Zazi Boss Lady kumbe ni mfupi kiasi hicho. Huyu akaja akasema kwamba short moms always so cute. Mwingine akaja akasema kwamba and you look like the younger sister among them boys. It's so like fine wine. Huyu mwingine akaja akasema kwamba you look so happy. Huyu mwingine tena akaja akasema kwamba kiukweli umejawa na baraka tele. Wewe ni mwanamke uliyebarikiwa sana katika wanawake. Huyu akaja akasema kwamba amazing small mom big babies. Mwingine akaja akasema kwamba one day me and my son inshallah. So huyu hapa pia anasema siku moja litakuja litokee kama ambalo Zazi Boss Lady sasa hivi limeweza kumtokea kuweza kukuza watoto wake katika afya iliyo njema. Watoto wake wamependeza, wamekuwa mayanga sasa hivi, amekuwa kubwa na nini. Mwingine akaja akasema kwamba kutoka kiukweli, kutoka ndani ya moyo wangu mama umependeza sana na uzao wako. Mtukuze Mwenyezi Mungu kwa baraka hiyo aliyokupatia, ni zaidi ya pesa na utajiri. Anasema Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi. Sasa kwamba hongera sana Zazi Boss Lady kwa kuzaa vizuri. Anasema you look like your sister. Mwingine akaja akasema kwamba Zari, hawa wote ni kutoka tumboni mwako. Hongera sana baby. So ndo hivyo watu wameweza kumpongeza Zazi Boss Lady kwa kuweza kubarikiwa kiasi hicho.